Yenye itafanya. Likewise to the deputy governor wa Kisii, deputy governor ya Uasin Gishu. Tuko pamoja?
Na hapo ndio una stick kwamba kuna majukumu ambayo secretariat.
So it was haina role yenye hiyo haikuwa nahitaji na role ya commissioners, and that's why kotini iliwapa uwezo. Unajua kitu ya muhimu hapa ni kwamba ni kotini, sio selection, sio selective, ni kotini iliwapatia ruhusa wakati ya kuchagua naibu gavana wa Kisii.
Kwa hivyo Wakenya ambao wanatutazama siku hii ya leo, mheshimiwa anaweza sema kwamba hiyo IEBC ilikosa kuwakilisha wananchi mahakamani kupata baadhi ya majukumu ambayo yalihitajika.
So tayari ningetaka ndugu yangu sasa tuambie, wakati secretariat walienda kuomba, ngawa amesema CEO Marjan alienda 3 months after, angeeleza Wakenya kotini ilisema nini, kwa kuwa kotini is an independent office ambayo kazi yake ni ku divine ama what do you call kuangalia sheria, no, kuangalia sheria, kuinterpret sheria jinsi mambo ilivyo.
To advise.
Okay.
So in the context of that, ni kotini iliangalia sheria zote na ikapatia uwezo kwamba they can, because the law quotes IEBC in the process of identifying somebody who suits a public office.
Haya basi.
Atajibu hilo na pamoja na kuniambia kama IEBC inakuanga independent ama inakuanga just another political body.
Yes. So
Basi ni sawa. Tuanze kwa yake ili nisisahau. Mwanzo, by the time Marjan anaenda kotini, tayari amepata opinion. Ako nayo tayari, amepata opinion kutoka kwa Attorney General. Attorney General, kwa sheria ambazo wewe na mimi tumepitisha, is the advisor of government on all matters legal. So by the time the CEO wa IEBC is going to court, ashapata tayari advice from the AG kumwambia, "My friend, you guys are already in breach of the constitution." In those words, "You're already in breach of the constitution." Sasa yeye akakimbia mahakamani outside the timelines. Anaenda Julai, timelines ni March. Anaenda Julai kuuliza Supreme Court imweleze kama anaweza fanya hao majukumu matatu. Ya kwanza, kama anaweza fanya delimitation. Ya pili, kama anaweza fanya naming and ordering of boundaries za constituencies na wards, and then prepare for elections. Sasa turudi pale kwako kwa hii maneno ya kusema Marjan na maneno ya DP aliyapata kutoka kotini, kwa sababu yeye alifanya maneno yake administrative, ile unasema kukagua tu makaratasi. So kwa kukagua, kwa maoni yako hiyo ni sawa. Sasa mimi naulizaje? Basi si Marjan yaoge mikono? Si angesema basi kwa sababu maneno ya kuita watu for come for vetting for positions za MP na MCA ni administrative, watu walete, parties zinominate, walete, mimi niangalie niseme hawa watu they are qualified, tusimame hapo tungoje sasa commission ikuje imalizie kazi yake. Mbona yeye sasa simalize.
Usisahau ndugu yangu, viti kama hiyo, the constitution pia inaeleza process ya kuchagua representative.
Singependa
Si unajua process inaanza na administration, si ndio? Yeye angefanya the administrative bit, ifike afikishe, aseme basi zaidi ya hapo mimi ni lazima
Na nani amekwambia hawajakuwa tayari
na hapo ndio
ati.
wakingojea by election? Nani amekwambia hawajakuwa tayari kuprepare kila kitu?
Wakenya bado na wengi wengi hapa kuna mtu anaitwa Prince.
Sasa wako tayari namna gani, ndugu yangu?
Register iko tayari. Wangoje tu commissioners wakae chini,
Hapa ndio
Mimi
wakae chini, waidhinishe by election ifanywe.
Prince Kunga anasema
aya, ndakuambia nani ameniambia.
hapa, ukijibu hilo
Mimi nimetembea Banisa, wale watu wajaambiwa kama kuna any plans za kufanya by election kwao.
So unangojea mpaka commission.
Nimetembea Magarini, si ungoje bwana, nimekuwa pale, si umeuliza swali ni kujibu.
Administration doesn't mean,
Nimetembea pale Kakoneni huko Malindi.
wacha kukanganyisha Wakenya. Administrative ni maneno ya ofisi. Itafika wakati wa kwenda kwa raia, wakati commissioners amekaa chini.
Hapa ndio Mkenya atauliza wale ile secretariat imekuwa ikifanya kazi ama imekuwa imeketi pale wakikula pesa za Wakenya kwa miaka 2 na nusu.
Sasa wewe ukiuliza swali bwana nikujibu ama? Sio mimi nimemuuliza huyu sasa atujibu. Ile budget umepitisha kufanya kazi gani?
Nimekuambia hiyo ofisi,
Ya kula mandazi na kunywa chai.
All right.
kuna siku umeangalia ripoti yao haijafanyiwa audit.